Mazungumzo toka tunavyoanza, tulivyozuia, yani hawa wanashtuka tukizuia. Tulivyozuia ndipo mkurugenzi alipokuja. Tukaja tukazuia mara ya pili, ndio mwenyekiti wa halmashauri amekuja. Mwenyekiti wa halmashauri alivyokuja ndio aliahidi hivyo. Hawakuahidi huo mwezi wa 6. Mimi nasikia leo hapa. Tuliahidiwa kwamba mwezi wa kwanza, wa pili, full stop mwezi wa tatu. Lakini mheshimiwa, ukirudi nyuma, mahitaji ya vitu yanapanda kila leo. Toka tunavyoanza huko nyuma, mwanzo tulipoanza huu mchakato, bati ilikuwa inauzwa 10,000, simenti ilikuwa inauzwa 10,000, kiwanja kwa huku kwetu kilikuwa elfu, yani mtu amekuuzia bei kubwa sana 200,000. Leo kiwanja cha 20 kwa 20 kinauzwa milioni. Bati ipo 17,000, simenti 17,000. Je, huyu mtu toka ameahidiwa wakati ule ameacha eneo lake, hajafanya kitu chochote. Kuna watu wanunua simenti ziko ndani. Kuna fidia yoyote watakaopewa na watu wakasema, ili tumalizane, watulipe kabisa tuondoke mapema kuliko ile kuanza kusubiri, kwa sababu mimi naamini kabisa wanazungumza hivi, tukishakubali wamegeuka, utakuta wamekaa kimya, ila na sisi huku tukitikisa kidogo nao ndo wanashtuka.
Wa kwanza walituahidi pia, mwenyekiti wa madiwani alituahidi kwamba tutalipwa awamu tatu mpaka mwezi wa tatu tutakuwa awamu ya tatu tayari ishatekelezewa, ndivyo tulivyoambiwa. Lakini sasa ahadi hizi zinakuwa kama mpaka tuzuie tukio, hata milioni 20 ya kwanza tuzuie ndio wanalipa milioni 20. Tukaona sasa imefika sehemu ni kama watumwa fulani, lakini kwa kuwa tumetoa ridhaa ardhi kwa moyo wetu wote mzuri, ni maendeleo, basi sasa tufike pahala mtulipe tuondoke tu. Hata kesho tulipe leo, kesho tunaondoka. Mheshimiwa, hatuna ugomvi na halmashauri au wafanyakazi wa halmashauri, lakini mtekeleze. Sasa utekelezaji kwa nini mgumu? Si mnaendelea kujenga, si tusubiri?
Tumetoa maeneo, tuko watu 18. 18 tumetoa maeneo 18. Hayo maeneo ni makazi kweli, tunakaa na tuna mali asili, mali zetu zipo na nyumba zipo. Leo hii tutoka tuna miaka hii 4 tunaambiwa tu kwamba tutalipwa, tunafanya nini, tunalipwa haya nini, tunafanya nini, mpaka leo hii hatulipwi. Sasa tatizo linakuwa wapi? Kwa sababu iko hivi, sisi tumetoa kwa moyo wetu mzuri, tumetoa kwa ajili tunafahamu ni maendeleo, tutoeni ili tuende tukajenge hicho kidogo ambacho kina miaka 4 tukakifanyie kazi huko. Na ndio maana tunasema hivi, kwa nini mtu wewe hutaki kulipa halafu unataka kufanya kazi zako umzuie mtu awe ndani kwako wewe, au anaitika kwako wewe, anataka kwenda nyumbani kwake apige hodi kwako, yaani azungushe fenzi halafu tuwe tunaingilia wote hapo.
Hapana.
Naomba nimalizie. Haya, cha pili, kitu gani ambacho kinasababisha malipo yasilipwe miaka 4? Sisi tulipo tuondoke.
La pili wanasema wanaona kama halmashauri iliwaburuza, wakajikuta wamekubaliana na hilo jambo lilipo kwa awamu, kwa hilo hawalitaki, wanataka walipe wote kwa pamoja. Nikawa nakumbusha kwamba pesa ingelikuwepo masuala ya mikataba yasingekuwepo haya. Kwa tumeyafanya kwa madhumuni ya kulinda haki zao, kwa sababu halmashauri fungu lote alikuwa nalo ilikuwa milioni 20 tu ambazo tumezilipa. Hiyo nyingine ni kufanya reallocation, ilikuwa ni pesa za uwekezaji tutaka kule mjini. Sasa kutokana na jambo hili la mambo ya fidia, tukaamua tubadilishe matumizi. Baada ya kufanya uwekezaji tuwalipe fidia. Kwa hiyo saizi iko TAMISEMI kule wanafanya mambo ya kuaisha vifungu. Hizo second phase. Third phase hii inatokana na mapato ya ndani. Kuanzia mwezi Julai tukikusanya pesa tulipe.
Tutaenda kulichakata, linalowezekana tutawaambia, lisilowezekana tutawaambia, ili mradi tusiwadanganye. Mmenielewa jamani? Tutakuja na majibu ambayo ni kweli kamilifu. Na pili, ningeomba huu mradi ambao unaendelea huu wa hili jengo tusiwe tuna neno nao. Sawa jamani? Hamna neno nao eh? Kwa sababu pengine ikitokea jambo lolote kwenye huu mradi inawezekana wakasema labda ni wale wana hasira. Si mmeelewa jamani? Kwa hiyo niombe sana kwa sababu imefika hapa huu mradi tuuache kwa sababu ni maendeleo ya kata yetu, ni maendeleo ya halmashauri yetu, na naamini kabisa watakapohamia hapa kutakuwa kuna maendeleo makubwa kuliko hata tunayoyaona. Niombe sana Uzuri Mheshimiwa Diwani uko hapa kwa niaba ya baraza. Niombe sana kaimu mkurugenzi, mfanye mnavyoweza, kwa sababu nyinyi mlijipa kwamba tarehe 15 mwezi wa 3 muwe mmehamia. Tarehe 15 mwezi wa 3 ni Ijumaa kama sijakosea. Sasa leo tena injinia ananiambia tuwape mwezi mmoja. Hapana, ninawapa wiki 2 muwe mmehamia hapa, la sivyo kwa kweli tutaingia kwenye mgogoro mkubwa. Kwa sababu gani? Mambo yaliyobaki sio mengi, mko 90%. Kazi ifanyike mchana na usiku, kwa sababu kuhamia kwenu hapa kuna impact nyingine ya kiuchumi na ya kijamii kwenye jamii ya hapa. Nawaomba sana sana, umenielewa mkurugenzi? Injinia, unanielewa?